Kugombana katika maisha ya binadamu na hususan mkiwa katika mahusiano ni jambo la kawaida sana, Hadija.
Mm. Mhm.
Sio kwamba wale hawagombani, wanagombana kila siku. Umeelewa vizuri?
Mm.
Pengine marafiki wanapeleka maneno, umeona, na mpaka imefikia hatua imesemekana kwamba Gigi ndio chanzo cha ugomvi wa Whozu na Wema.
Mhm.
Yaani kwamba wao Gigi kwamba apendi mahusiano ya Whozu na Wema.
We.
Inasemekana kwamba Whozu sijui alikuwa na mahusiano na Lulu Diva ambaye ni rafiki yake na Wema Sepetu.
Eh eh.
Vyote vimeongeleka. Na Wema ukimwambia tu, Wema unaweza kumpelekea maneno.
Eh.
Wema ni mwepesi kujaa.
Mm.
Liwe la ukweli, liwe la uongo, ni mwepesi kujaa, analibeba, basi wewe utanuniwa.
Kalibeba.
Mpaka aje kujua sio kweli.
Mm.
Nafsi, ndugu yangu ushasawajika siku nyingi, vishapita siku nyingi.
Vitu vishapita. Mm.
Kwa inaonekana Chibaba hajiwezi pale.
Chibaba hajiwezi. Chibaba anampenda sana Wema.
Anampenda Wema.
Anampenda Wema na alipata wakati mgumu sana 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 Wema, na ndio maana na hiyo yote imetokana na Wema kuwa karibu na Gigy Money. Na imesemekana kwamba Gigy Money ndio alipiga shoti hiyo.
Mm.
Maskini ya Mungu, Gigi ana bahati mbaya rafiki yangu.
Ataingia live sasa hivi.
Ana bahati mbaya sana Gigi rafiki yangu.
Kwa hiyo Gigi kasemaje?
Kwanza walivyomzush
Maanake
Gigi, na ndio maana nikasema hii chanzo imesemekana kwamba Gigi yeye anamtumia vibaya Wema, anampeleka katika sehemu ambazo si sahihi kwake Wema kwenda na vitu.
hivi Wema alisemaga ameacha pombe.
Umeona vizuri eh?
Eh, vingi.
Vingi vimeongeleka. Basi huku na huku, mimi nikasema sawa. Na gomvi lilikuwa kubwa kweli kweli. Wema alikuwa hataki hata kumuona Whozu.
Hataki kumuona Whozu.
Mimi nilichotumia akili yangu, vyeti vyangu, CV zangu na kati.
Wewe mpatanishaji wa Afrika Mashariki na Kati.
Mimi nimtafuta Wema.
Eh.
Nilitoka hapa nikamfuata Wema, nikampigia mdogo wake mmoja anaitwa Bite.
Mm.
Mdogo wake kitambo sana.
Muda mrefu.
Nikamkuta Wema anafanya makeup Mwananyamala kule. Nikamfuata Wema. Alikuwa kwenye gari, alikuwa hajashuka. Nikamwambia Wema, haya maisha ambayo wewe unataka kuishi sasa hivi sio maisha yako. Ni maisha ambayo wewe ushavuka.
Unayapenda?
Wewe ni maisha ambayo watu wanakuangalia Wema mjai sasa hivi.
Mm.
Wema tunamuona Wema wa Joketi kama Joketi, Wema tunamwangalia kama wenzako wameshatulia, wakina Irene Uwoya, wakina Aunty Ezekiel.
Mm.
Umeona? Wema sio wakuja huku ambacho wewe ushavuka.
Mm.
Wema tulia na mtu mmoja. CV mbaya anapata mtoto wa kike, sio mwanaume.
Mm.
Wewe haya uliokuja kuambiwa ambao umesema umeambiwa, hukuyaona, umeambiwa.
Hauna ushahidi nayo.
Wewe unamwamini vipi mtu aliyekuja kukwambia leo hii? Mfano uje kuambiwa mama yako anakuroga, wewe utachukua panga kwenda kumkata kichwa?
Au utafanyaje?
Mm.
Au utafanyaje? Kiukweli nilitumia maneno ya hekima kumwambia Wema Sepetu.
Kabisa.
Wewe sasa.
Alafu sasa ilikuwa baada ya pale unaenda wapi? Unataka kurudi tena kuwa chakaramu yule?
Kwa sababu baada ya hapo utatafuta mwanaume mwingine.
Mwingine tena.
Mm.
CV mbaya inakuja kwako wewe.
Mm.
Utakapokuja kumchoka yule unarudi tena kwa Whozu au vipi? Nilimwambia kiukweli.
Eh.
Alipiga ile gari ile steering ile.
Ile sterling ndo hasira za kizungu hizo.
Alipiga, sitaki, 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 sitaki kumuona Whozu, sitaki Juma, sitaki. Kama umekuja na habari za Whozu sitaki. Ondoka, mimi nataka niondoke niendelee na shughuli zangu. Nikamwambia hapa mimi siondoki mpaka nijue hatima ya Whozu.
Wewe tena, ongera rafiki wa kweli bwana.
Asante.
Eh.
Hongera sana. Hongera sana Juma.
Asante sana.
Huu ndo urafiki wa kweli.
Wacha we.
Unajuaga rafiki wa kweli
Kuambizana.
Kampambania.
Hadija hata unifukuze na kwambia siondoki, ukitaka niue hapa hapa, lakini tumalize ile jambo.
Niue, na nilijua hawezi kulifanya lolote. Nilikaa, unajua mlango ulifunguliwa, nikakaa pale chini pale kwenye steering pale, nikakaa hivi namwangalia.
Eh.
Yaani kwamba nataka kunipiga makonzi nipige. Hapa mimi siondoki. Wakati huo sasa nikamwambia sasa tutoke hapa twende kwanza tukale mishikaki. Juma tuachane na hizo story, kwamba twende washa gari.
Kwenye mishikaki ndo ulikuwa umemweka Whozu.
Ndio nilikuwa nimemweka sasa Whozu.
Wewe sasa. Shatengeneza nyaya zako.
Watu wangu, dream team yangu ilikuwepo kule inanisubiri, Mashalavu.
Eshekinde.
Aisha Kinda kuwepo, alienda kwenye birthday.
Hakuwepo.
Bonita Saluni na dada mmoja anaitwa Rehema, rafiki yake na Wema Sepetu.
Mm.
Wao wote walikuwa wanataka Wema na Whozu warudiane.
Warudiane.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nimewapanga. Tulivyoenda kwenye mishikaki wakati ndio mechi inaanza. Mimi huku nipo kwenye gari
Usema mambo ya mechi tuendelee tu.
nikampigia simu Whozu, nikamwambia Whozu, sasa hivi tupo hapa pa Kinondoni kwenye mishikaki.
Mm.
Hebu njoo. Basi Whozu akaja na boda boda pale. Umeona kuja na boda boda.
Maskini mapenzi mpaka bodaboda star mkubwa.
Na Whozu alikuwa ameshaenda kuchukua Arabi.
Kwa ajili ya nani?
Ya maadui waloenda kumpelekea maneno.
Walienda kuchonganisha.
Hey!
Jamani, mapenzi mpaka Arabi.
Jamani, mapenzi Arabi.
Alichukua mpaka Arabi. Whozu alikuwa akachanganyikiwa, haelewi.
Wangemwamba makofi. Ila lakini Hadija kuna ile kuchanganyikiwa, uelewe unafanyaje?
Asa Arabi mimi nimekufanya nini?
Unamshtakia yoyote hasira.
Hasira anaweza kufanya lolote, kumshtaki tu aende kwanza kule polisi, anaenda kusuluhisha penzi.
Hivi hujawahi kuona Hadija hapa kwa daladala tu mtu kakukanyaga kidogo, umechanganyikiwa unaanza kupiga kelele?
Basi Whozu kuingia pale na gari, Wema akataka kushuka nikamzuia. Wale wajumbe ndio walikuwa nje kina Bonita
Picha la Kihindi sasa hilo.
Wakamzuia.
wakazuia mlango, na hapo kwenye mpira kwenye mishikaki watu wakaangalia mpira, watu walikuwa hivi. Watu kibao.
Ehe.
Mimi sasa nikaingia pale, ni watu kila mtu Juma ingia wewe, ingia wewe, basi nikajikuta pale kama mimi ndio msuluhishi wa
Mtu wa amani fa.
Ndo kaingia siti ya nyuma pale.
Nikaingia siti ya nyuma, nikaa na wasii pale, na sasa nikawa sasa ibidi nipige huku na huku. Whozu namkanya, Wema naye na please.
Unaweza kumwona na umezidi.
Wema na please, Whozu namkanya. Wema na please. Baadaye nimetumia kama masaa mawili mfululizo. Masaa mawili nikisikia mimi nashuka, naambia jamani malizaneni kwanza kwa nakuja sasa hivi. Naenda kuangalia mpira, kuangalia
Unaenda kushangilia goli.
Make
kushangilia goli, alafu narudi tena kwenye kikao. Mwisho wa siku walikumbatiana, na ndio ile video ambayo nimeipost kwenye account yangu ya Instagram. Walikumbatiana, nikawaita na ndugu zangu wakaja pale, tukapiga makofi, tukafungua champagne, tukaagiza, na wahudumu pia wakaja wa pale kwenye mishikaki wakawapigia makofi.
Wakawapigia makofi pia. Ile penzi watu wengi tunalipenda.
Watu wengi nimekuja kuamini watu wengi wanapenda mahusiano yao.
Kabisa.